Ama sababu tatu za mtu au nne za mtu kukubaliwa dua yake ni hizi zifuatazo. Wahb bin Munabbih anasema mathalu alladhi yad'u bighairi amal kamathali alladhi yarmi bighairi watar, vitendo vizuri, kuwa na ibada nyingi ni katika sababu za dua kukubaliwa. Walihadha lamma tawassala alladhina dakhalu alghar wantabaqat alayhim as-sakhra, wale watu watatu waliingia kwenye pango walimwomba Allah dua kwa vitendo vyao vizuri zikakubaliwa. Imamu Wahb bin Munabbih anakwambia mfano wa mtu mwenye anaombaga dua hana vitendo vizuri, hana ibada, mfano wake ni mfano wa mtu anarusha mshale hana mpindo, hautaenda mbali, unaishia karibu. Lakini ukiona mpindo au topito, unarusha jiwe huna topito, haitaenda mbali. Weka kwenye topito itaenda mbali. Al-amalu salih yablughu ad-du'a au naam yuballighu ad-du'a, vitendo vizuri vinafikishaga dua kwa Mola. Ndio maana Allah akasema ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu salihu yarfa'uhu. Sasa kwake Allah vitendo vizuri, maneno mazuri yanakwenda na vitendo vizuri vinarufaisha. Vitendo vizuri ndio vinarufaisha dua. Na ndio maana ukitaka kuomba dua unaiomba dua baada ya ibada, ukiwa kwenye swaumu, japokuwa dalili sikumbuki sahihi. Ukiwa baada ya swala unaomba dua, baada ya kutoa sadaka unaomba dua, baada ya hija unaomba dua, ndio dua inapanda. Kwa katika mambo yanapandisha dua, kuwa mzuri pamoja na Allah, kuwa mwingi wa vitendo. Na hiyo ni sababu ya pili, sababu ya kwanza ya kurufaisha dua. Sababu ya pili, kujikinga na vitu ambavyo ni halali lakini vikakufikisha kwenye vitu vya haramu, na hilo linasababisha dua inakubaliwa. Ibn Umar anasema, Umar anasema bilwara amma harrama Allah yaqbalu Allahu ad-du'a wa tasbih. Mtu akiwa anajilinda na vitu ambavyo Allah ameharamisha mpaka akafikia kujilinda na vitu ambavyo ni halali, vinaweza kufikisha kwenye haram, dua inakubaliwa na tasbihi zake. Abu Dharr anasema yakfi ma'a albir min ad-du'a mithlu ma yakfi at-ta'am min al-milh. Wema unatosheleza dua yako kama jinsi chakula chenye chumvi kinatosha. Muhammad bin Wasi anasema yakfi min ad-du'a ma'a al-wara al-yasir, dua inatosheka na mtu kujilinda na vitu ambavyo ni haramu. Waqila li Sufyan. Watukufu wa Kiislamu, na kitu kingine cha tatu kinasababisha dua ikubaliwe, kujikinga na madhambi. Sufyan Thauri walimwambia lau da'auta Allah, tuombe dua kwa Allah, akasema inna tarka dhunub huwa dua. Wewe kuacha tu madhambi ndio dua inakubaliwa. Kuacha kufanya madhambi ndio dua inakubaliwa, wala usingoje hata kuomba dua. Wewe jitahidi kuacha madhambi, dua yako tayari ishakubaliwa hata hujaiomba. Ama sababu ya nne ya kukubaliwa dua, raa Musa rajulan rafi'an yadayhi wa huwa yas'alu Allah mujtahidan faqala Musa ay rabb abduka da'ak hatta rahimtuhu wa anta arhamur rahimin fama sana'ta fi hajatihi faqala ya Musa law rafa'a yadayhi hatta yanqati'a ma nadhartu fi hajatihi hatta yanzura fi haqqi. Sababu ya nne ya kukubaliwa dua, tizama haki za Allah, vitu ambavyo Allah ni haki zake, amesema hii ni haki ya Allah. Je, unatimiza? Dua zetu hazirufaiki kwa sababu ya hilo. Musa alimwona mtu anarufisha mikono, analia kwenye dua mpaka anatepeta, akamhurumia, akamwambia Allah, mimi nishamhurumia, mimi Musa nimemhurumia Allah, na wewe ndio mwenye kuhurumia kuliko wenye kuhurumia wote, umefanya aje kuhusu kumjibia dua yake? Allah akamwambia akitaka arufaishe mikono yake mpaka ikatike, sintomkubalia dua yake kwa sababu hajui haki yangu, haki ambazo nimemwelekeza mimi Allah hazijui. Unajua haki za Allah. Hadithi ya Abdullah bin Amr, alikuwa anasali usiku wote. Mtume akamwambia, nimesikia unasali usiku wote. Akamwambia ndio. Akaambia Allah iko na haki yake, mwili wako uko na haki, mke wako uko na haki. Allah haki yake ni kumsalia kiwango cha usiku fulani. Wewe unakuwa unasali usiku au unalala bila kusali? Hiyo ni haki ya Allah. Ndio dua zetu hazikubaliwi. Haki ya mke wako kulala naye, Haki ya mwili wako kupumzisha. Anasema Malik bin Dinar, siku moja wana wa Israeli wametoka kuomba dua ya mvua. Allah akamfunulia wahi nabii wao, akamwambia hao watu wametoka kwa miili yao yenye najis, wananufaisha mikono yao mimi, na wamemwaga damu, wakajaza nyumba za Allah kwa haramu. Alana ishtadda ghadabi alaykum, hasira yangu ni nyingi kwao. Walan tazdadu minni illa bu'da, na wachukia sana. Waqala ba'dhu salaf, baadhi ya masalaf wanasema hiyo yote ni dalili za mtu kama hujui haki ya Allah anachukia dua yako. Baadhi ya masalaf wanasema la tastabti al-ijaba waqad sadadta turuqaha bil ma'asi. Wa akhadha hadha al-ma'na ba'd ash-shu'ara faqala, katika vitu vinachelewesha ibada ni sisi kuziwia kwa maasi zile dua. Hii shairi amelitoa Abaka, nahnu nad'u al-ilaha fi kulli karbin thumma nansahu 'inda kashfi al-kurubi kaifa narju ijabatan lidu'ai qad sadadna tariqaha bidhunubi. Sisi tunamuomba Allah dua katika kila tatizo, tunamsahau wakati wa kutuondolea matatizo. Akituondolea matatizo tunamsahau Allah. Vipi tunataraji Allah tuitikie dua zetu na sisi tumeziwia njia za dua zetu hizo kwa maasi yetu? Akhiran, mwisho tu, Muislamu, lile jambo ambalo tulikuwa tumesema, omba dua yako sana ukariri, maana omba dua yako sana ukariri, maana kukariri ni katika sababu za dua kukubaliwa. Mshairi wa Kiarabu anasema la tasalanna bunayya adam hajatan wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu bunayya adam in suila yaghdabu. Usimubaki mwanadamu haja yako, muombe yule ambaye milango yake iko wazi. Mwanadamu ukimuomba dua anakasirika, lakini Allah tabaraka wa taala ukimuomba dua kila siku ni mwenye kufurahi. Watukufu wa Islam, samihuni ala al-itala, nisameheni kwa kurepeza. Mnaona kama faida zilikuwa ni nyeti, ilikuwa ni vigumu tuziache njiani. Darasa inaonekana ilikuwa inastahili ziwe tatu, lakini hadha alqadri yakfina wallahu yujizina, hichi kiwango kinatutosha na Allah tupe thawabu. Na nadhani kwamba maswali yatakuwa mengi leo. Kama yatakuwa mengi yaandikwe, tutayachukua kwenye darasa lingine, maana hadithi itakayokuja itakuwa ni fupi na hii ilikuwa ni ndefu. Achukue tu maswali matatu ili tupumzike. Hii pumzi nyingi ambayo tumetumia iwe ni ili nafasi ya maswali kwenye darasa zingine. Tama alkalamu wa rabbuna mahmudu falahu alfadl.